Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu Baba. Ni nani huyo anashuka na utukufu wa malaika? Ni Yesu mwana wa Mungu, aja kufanya maskani nasi. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu Baba. Ni nani huyo anashuka na utukufu wa malaika? Ni Yesu mwana wa Mungu, aja kufanya maskani nasi. Tutaingia kwa shangwe katika mji ule mpya, tutasahau shida za dunia. Mungu atafuta kila chozi, hakutakuwepo na mauti tena, kilio, maumivu, maombolezo, kwa kuwa mambo hayo yote yamekwisha kupita. Tutaishi nyumbani mwa Baba milele, tutaingia kwa shangwe katika mji ule mpya, tutasahau shida za dunia. Mungu atafuta kila chozi, hakutakuwepo na mauti tena, kilio, maumivu, maombolezo, kwa kuwa mambo hayo yote yamekwisha kupita. Tutaishi nyumbani mwa Baba milele. Itakuwa ni siku ya furaha kwa waliomkubali Yesu, tena itakuwa ya huzuni kwa waliomkataa. Mkubali Yesu hii leo awe kiongozi wa maisha yako, ili uwe miongoni mwao watakaoingia mji mpya. Itakuwa ni siku ya furaha kwa waliomkubali Yesu, tena itakuwa ya huzuni kwa waliomkataa. Mkubali Yesu hii leo awe kiongozi wa maisha yako, ili uwe miongoni mwao watakaoingia mji mpya. Tutaingia kwa shangwe katika mji ule mpya, tutasahau shida za dunia. Mungu atafuta kila chozi, hakutakuwepo na mauti tena, kilio, maumivu, maombolezo, kwa kuwa mambo hayo yote yamekwisha kupita. Tutaishi nyumbani mwa Baba milele, tutaingia kwa shangwe katika mji ule mpya, tutasahau shida za dunia. Mungu atafuta kila chozi, hakutakuwepo na mauti tena, kilio, maumivu, maombolezo, kwa kuwa mambo hayo yote yamekwisha kupita. Tutaishi nyumbani mwa Baba milele, tutaingia kwa shangwe katika mji ule mpya, tutasahau shida za dunia. Mungu atafuta kila chozi, hakutakuwepo na mauti tena, kilio, maumivu, maombolezo, kwa kuwa mambo hayo yote yamekwisha kupita. Tutaishi nyumbani mwa Baba milele.